Ya video ambayo imevuja ni video ya Dulla Makabila. Hii ni baada tu ya Dulla Makabila kushinda tuzo mbili za Tanzania Music Award, msanii bora wa kiume wa Singeli na wimbo bora wa Singeli Pita Huku. Baada ya kunyakua tuzo hizo Dulla Makabila, video hii imevuja ikimwonyesha akiwa kwa Witch Doctor akiwa na tuzo hizo. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana na watu mbalimbali wamekemea kitendo hicho cha Dulla Makabila kuwa muwanga. Ni kwamba asili ya Dulla Makabila ni muwanga sana, yani anawawangia wenzie kinomanoma. Video hii baada ya kuvuja, wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuizungumzia, akiwemo Juma Lokole na yeye ameposti katika ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha Dulla Makabila akizungumza na Witch Doctor, yani mganga wa kienyeji, wazee wa matunguli. Kwa hiyo ni kama vile ameenda kupiga tunguli jingine ili aendelee kufanya vizuri kwenye kazi zake. Hebu tazame video hii hapa, tukirejea tutasoma alichokiandika Juma Lokole baada tu ya kuiposti video hii hapa.
Mzee, nimekuja bwana. Mimi nimekuja bwana. Nimekuja na zawadi sana. Na zawadi yenyewe ni tuzo ambazo mliniahidi nitapata. Hii hapa msanii bora wa Singeli. Hii hapa hii ya wimbo bora wa Singeli.
Baada ya kutazama moja ya video hii hapo, Juma Lokole yeye alikuja akaandika moja ya caption yake safi kabisa akithibitisha kuwa kwamba huyu jamani muwanga sana, yani hatanii huyu jamani mchawi kinoma noma, sio kwamba anatania hapo, yani ni kazi zake, yani ni wakali wa hizo kazi. Ukisikia wakali wa hizo kazi ni pamoja na Dulla wa Makabila. Amekuja akasema kwamba mtoto anapenda ushirikina huyu kama ugali mixer. Do. Akaendelea kwa kusema kwamba ndio maana hapati mwili kakaukiana tu, akaweka emoji za kucheka. Akasema kwamba karudisha shukrani kilingeni kwa mganga kwa kupata tuzo jamani. Akaweka emoji za kucheka. Akasema kwamba wala hatanii ni kachawi kweli kweli. Ni kwamba wala hatanii Dulla Makabila ni mchawi kweli kweli. Kama nilivyokuwa nawajuza ni kwamba hatanii hapa, huyu jamaa ni muwanga kinoma noma. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana na wadau mbalimbali wameandika komenti zao, akiwemo Esma Platinum akasema kwa jamani ka huyu kaka naye. Lakini huyu hapa akasema du, kwa nini Waislamu Mungu da. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kazi kwa kweli, hii ni kazi, ni kazi kwa kweli. Lakini huyu hapa akasema ala, mshirikina Firauni jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba wataishi milele motoni hawa. Lakini huyu hapa akasema kwamba du, huyu jamaa da, hata siamini macho yangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ogopa mwanaume akipenda waganga hata mwanamke hafiki. Ogopa sana mwanaume akipenda waganga hata mwanamke hafiki, anakuwa ni hatari sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maskini yule Lisa atalogwa mpaka apagawe. Lakini huyu hapa akasema kwamba acha nimrudishie Mungu shukrani jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kaona jamaa kaona hiyo ndo njia yake ya kuzingatia. Kiufupi amejipata, hongera zake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uzuri wa Dulla hajifichi, anatumia vizuri uhuru wa katiba. Uzuri wa Dulla hajifichi, anatumia vizuri uhuru wa katiba. Kila mtu anaweza kufanya kile anachojisikia bila kuvunja katiba ya Tanzania kabisa. Huyu hapa akasema hivyo kwa kweli, haya baya jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nipeni maua yangu jamani, nipeni maua yangu, tuzo kama tunguri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kakosa vya kuloga mpaka aloge tuzo za mchongo TMA. Sialoge tuone anabeba hata BET, lakini atakuja kufa huyu jamaa. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema ehe, Mungu asante kwa Kwake Mwalimu Kashasha. Lakini huyu hapa akasema kwamba yani Dulla akiwa besti yako uwe makini tu na nyota yako, sio shida zake jamani. Dulla wasanii bwana. Lakini huyu akasema kwamba ha kawa kama chipanzi za biashara mwembamba, uchawi wa waziwazi huo. Lakini huyu akasema kwamba ukichunguza anailizi mpaka kwenye pumbu huyu. Lakini huyu akasema kwamba unaambiwa huyu jamani mchawi balaa. Lakini huyu hapa akaja akasema ndio maana alishindana na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akasema kwamba da, kwani video alichukua nani jamani? Juma wewe ni kiboko. Lakini huyu hapa Makabila huyo. Lakini huyu hapa shikamo Makabila. Lakini huyu hapa akasema guys, da, hakika watu hawaoni hata aibu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hupendi makunyanzi usoni, dalili za uzee, huna ngozi nzuri inayovutia, karibu tu tangazo hilo Matias kwa kweli. Lakini huyu hapa, ila hii nchi ngumu nyie mnajua tu. Wadau mbalimbali wameweka komenti zao na kumekuwa na manunguniko ya chini chini, wasanii wakilalamikia kuhusu Dulla Makabila kuendelea kufanya vitendo vya kishirikina. So nadhani kwenye hiki watakuwa wameamini kwamba Dulla huwa ni mshirikina kiukweli ukweli, sio utani tena. Andika komenti yako hapo chini, tushare mawazo mimi na wewe. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.